Yes, bwana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni exclusive live kabisa kupitia video call ambayo nipo na mwanangu anajulikana kama Badbero kutokea crew ambayo ilikuwa inaundwa na watu wawili, Badbero pamoja na mwanetu ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la G Hood. Of course mwanetu alishatangulia mbele za haki, RIP G Hood. Crew yenyewe ilikuwa inaitwa KKM. E bana, mimi nimepata story kuwa KKM inarudi, lakini inarudi na memba wapya kabisa, na mwanetu Badbero ameachia ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Fever. Sasa nipo naye hapa tukiongelea Fever, lakini pia tukiongelea crew yao ya KKM, lakini pia tukipiga story kibao kuhusiana na G Hood. Atueleze bana, kifo cha G Hood kilikuwa na story kibao, lakini kwa upande wake pia kuzungumzaga chochote kwa muda wote. Leo ana lipi la kuongea, lakini pia ni kipi ambacho hawezi kukisahau kutoka kwa memba mwenzake wa KKM ambaye alikuwa ni G Hood. Mimi naitwa Deco B. Bana Badbero, mambo vipi?
Eh bwana, fresh sana bro, inakuaje?
Mzuka ni mwingi. Hapo tupo US, tupo Germany au tupo England?
Eh bwana, hii ni Europe, hii ni Europe moja, Bavaria bro. Yeah, so tunamshukuru Mungu. Naona hali ya hewa leo kametoka vizuri, kajua kidogo but baridi iko pale pale. Eh bwana, hata unavyosikia sauti yangu yenyewe inakuwa makwama kidogo kutokana na hali ya hewa imebadilika kidogo, watu wameumuumwa hapa na majuzi kati, ila namshukuru Mungu sasa hivi naendelea salama, ya kila kitu kiko poa.
E bwana, umependeza sana, inaonyesha uko shavu la kutosha, life fresh sana huko sasa hivi.
La kawaida kawaida. Sasa, yeah, Mungu na mwanadamu, Mungu na mwanadamu. Wewe kama ni mpambanaji kwenye hii maisha, hata suni nataka nianze podcast about the generation, about youth generation. Kama wewe ni mpambanaji na unaamini una ndoto zako, unataka kufikia sehemu fulani, and trust me, wewe uchapakaji wako wa kazi na utambuzi wako wa kujielewa mwenyewe kwa ufahamu wako utafikia pale unapopahitaji, na kikubwa zaidi mtangulize Mungu sana mbele, hicho ndio kikubwa. Yeah, man. So namshukuru Mungu kwa hichi kidogo. Kwa mimi nasema ni easy kwa sasa, yeah.
Hivi Badbero, tofauti ya maisha ambayo tunaishi huku Bongo na Europe, tofauti inakuwa iko wapi? Tupe experience kidogo. Wewe umeishi huko ni muda mrefu sasa.
Kitu tofauti kubwa ya maisha ya Europe na Bongo, huku Europe kila mtu yuko busy sana na kila mtu anafanya kazi, so huwezi kuishi huku au kusurvive bila kutofanya kazi. But Bongo una uwezo ukachill home, hata kama ni pale kwa shangazi au kwa nani, ukaenda ukafanya harakati mbili tatu za Mission Town, ukapata kitu kidogo ukasurvive nini fresh, au ukaenda nyuma nyumba kwenu ukachuma hata matembere, ila huku Europe ni tofauti kabisa. Huwezi kwenda sehemu eti ukakutana na vitu kama hivyo au ukaishi bila kufanya kazi. Ndio kitu ambacho nimeona ni tofauti kubwa sana. Ningependa ni kwa nchi yangu wangetilia mkazo sana kwenye hiyo area ya ajira. Ajira ni kitu muhimu. Kwa hiyo wewe mtu unapokuwa una nguvu, unatakiwa upige kazi, pambane, uingize pesa, upate kipato chako, ukidhi mahitaji yako na uweze kusaidia watu wengine ambao hawawezi kujikwamua kwenye hiyo hali.
Okay. Kwa hiyo Europe tukiongelea swala la ajira sio changamoto, kwa sababu huko nyumbani tunajua.
Sio changamoto, yani ajira ziko nje nje. Ya ajira huku ni nje nje, yani hata ukienda kwa friend kama mimi, yani mshikaji tu nilikuwa nabonga naye bwana, ni Europe, sasa hivi nataka michakato fulani ya kazi hapa, kaambia bwana, kesho njoo apply, fanya vitu vyako hivyo, yani ni easy sana, opportunities ziko nje nje. Na ni tofauti na Bongo, mpaka mtu ajue kwamba wewe ni umetokea familia fulani au ukoo wako ume kwenye kampuni fulani ndo unaweza ba mdogo au mjomba kuingize, things like that, ila kwa huku haiko hivyo. Huku ni una apply kazi yoyote unahitaji kufanya, na huku watu hawachagui kazi, kazi ni yeah.
Safi sana. Badbero, hapa nyuma ulikuwa crew moja pamoja na mwanetu yule ambaye alitangulia mbele za haki Jihudi. Ni moja kati ya mshikaji ambaye pia alikuwa na comeback nzuri sana mkiwa pamoja kwenye crew yenu ile. Crew iliishia wapi? Lakini pia baada ya Jihudi tumeona pia unarudi peke yako sasa kwenye game. Mipango imekaaje pia kwa upande wako kuhusiana na mziki wako? Lakini pia tungependa kufahamu kuna baadhi ya watu labda mtaungana kwa ajili ya kuendeleza ile crew ambayo mlikuwa na Jihudi, mipango imekaaje? Kwa sababu sasa hivi wewe ndio umebaki kama CEO.
Yeah. Labda ningeelezea kwa kifupi, kwanza nianze ku explain KKM kuanzia ilipoanza. Naweza kusema kwamba KKM, idea ya jina KKM ilitokana na idea ya nyimbo ambayo nilikuwa nimeandika mimi nikiwa studio. Hiyo day nikiwa studio niliweza kumeet na G Hood, ilikuwa ndo first time tumekutana na G Hood. And Hood alikuwa ni mtu mmoja ambaye aliipenda sana ile nyimbo, na hiyo nyimbo ilikuwa inaitwa Kaka Mbaya. Ilikuwa inazungumzia kuhusiana na mazingira na maisha halisi ya vijana tunavyoishi street, na the way situation ya watu wengine wanavyotuchukulia kwamba ukiwa wewe mtu wa hali fulani ya chini and uko street, una kazi, una ajira yoyote, unachukuliwa ni kama mtu fulani yani ni mbaya, hauna mawazo yote katika jamii, ni mtu fulani. So ile nyimbo ni vitu vingi sana kwamba yani mimi hivi vyote ninavyovifanya au mnavyoniona kwamba ni kutokana na maisha, yani maisha yangu halisi ndio yananifanya nyie mnanichukulia kama mtu mbaya, ni mtu ambaye sifai katika jamii, lakini siko hivyo. Mi ni mtu mzuri sana, naelewa ni kitu gani nafanya, ila sipendi kuona katika vijana wengi wanapitia situation hiyo. So pale baada ya hapo ndo Juhudi akaniambia bwana, hii track tufanye collabo, tukafanya collabo. Juhudi akaniambia bwana, ili Kaka Mbaya, ile jina bwana nimelikubali sana mwanangu, unaonaje tukafanya tuwe na crew ya, tukaianzisha crew tukaiita KKM.
Cha kelele basi.
Nikamwambia bwana, itakuwa ni fresh sana. Akaniambia na hiyo KKM ni vizuri tukawa sisi wawili tu, ili mmoja wapo anapozingua tunajua ni nani amezingua. Yo, so nikamwambia bwana, fresh hiyo sikupiki mwanangu. So started, tukaanza kwa maisha, tukafanya baadhi ya track, collabo inaitwa Blessing, yeah, tukafika sehemu fulani and then kutokana hatukuwa na mikataba yoyote, labda tulikuwa ni kishikaji, so tukaendelea KKM kama KKM, and then after that mimi nikapata kajalia, nikapata mtoto Europe, so ili ni move kutoka home Tanzania nije Europe ni check family na vitu vingine.
Okay.
So baada ya hapo nikawa niko huko Europe na Juhudi kwa yupo Tanzania, tukawa tunaendeleza mitikasi zetu, kwa nikawa na rekodi tumia ngoma and then tunafanya hivyo. After that ikaja sadness bro, ya nikaja kusikia mshikaji wangu hayupo tena na mimi, rest in peace Juhudi, na mshikaji poa sana mwanangu, yani ila still right now, still yeah bro.
Badbero,
That's nikaona ni stop kwa muda kidogo kwa sasa, nijipange kidogo kuhusiana na new projects, and now nimeanza upya ku release new projects, the KKM, and soon na Mungu akisaidia tutakuwa na album ya KKM ambao huko ndani kuna track kibao za mshikaji wangu Juhudi kabla hajaondoka aliziacha, nikasema nitazifikisha kwa wadau, siwezi kuacha hayo madini yakakaa akapotea, yeah, nitazifikisha kwa wadau wangu na kushout out kuonesha KKM tuko pamoja na ni watu fulani ambao tuna mwendelezo mkubwa.
Kifo cha G Hood kidogo kilikuwa kina utata na wewe ni mwanachemba kidogo. Kuna watu walisema ilikuwa ajali, story nyingi huku na kule. Leo tunataka tusikie kutoka kwako Badbero. Kifo cha mshikaji kilikuwaje? Kwa sababu tunafahamu kuwa alifariki akiwa yuko porini.
Yeah. Kwa taarifa mimi nilipata kutoka kwa familia ambayo ilikuwa ni kaka yake na G, aliniambia bwana, mshikaji wako amepata ajali, alikuwa anatokea kazini hiyo siku, alikuwa anajifungua, yuko hospitali, so akawa anakwenda kucheck familia yake, kwenda kucheck familia yake, hakufanikiwa kuwaona familia yake ya kupata ajali. Ilikuwa maeneo ya porini, sio Serengeti, I think kama hivyo, yeah. And sadness bro, kwa sababu nilikuwa niko mbali na nilipokea kwa uchungu sana, kwa sababu tulikuwa tumepanga mipango mingi, tulikuwa tumepanga tufungue studio ya KKM ambayo itakuwa ni big studio pale Usa River, and tutasaidia vipaji vingi za vijana ambao wako street hawana ajira, wajiingize katika sanaa, na sio kwamba tu kwa wanamuziki, tutakuwa kuna watu wanao sanaa mbalimbali za art na vitu mbalimbali au video productions, comedies, things like that tulikuwa tumeplan, and then mshikaji wangu ndo akaniacha mwenyewe, ila vitu vyote hivyo vita stop, yeah, kwa sababu pia KKM ni crew kubwa, hata iko all over the world, yani right na members from America na members from Madagascar na country Canada and Poland. Pia kuna washikaji wako tayari kama KKM members wanataka kusupport kwa project hiyo. So hiyo project ni endelevu na Mungu akisaidia tutaifanya hiyo project.
Okay.
KKM, mambo yanayokuja ni mengi makubwa. Yeah, tuambie mafans. So
Tofauti na memba wa KKM ambao wapo Canada, ambao wako Europe, kwa hapa Bongo ni memba gani wengine wa KKM ambao wako hapa tofauti na marehemu G Hood?
yeah, so member kwa sasa mpaka sasa hivi ambao tayari nimewa register ni msanii mmoja tu kutoka Kenya, yeah, anaitwa YNTZ au TZ Madaki. Huyo mshikaji ndo ni ambao ni registered to KKM right now. So kuanzia Juhudi, pale Juhudi alipoondoka ndo msanii ambao nimeona naweza kumsaini mimi kama mimi mwenyewe kwa KKM sasa hivi, and soon ataanza pia, tutaanza kuzisimamia kazi zake na kuanza kuzipush na watu watazisikia, na pia tuna kazi kibao za KKM zinakuja ni mingi sana, mingi.
Okay, kwa hiyo mipango imekaaje sasa, mnaanza kuachia lini kazi? Nimeona kazi yako umeachia kazi moja, utatuelezea idea ilikuwaje, lakini pia mipango ya hii kazi ikoje, mpangilio umekaaje pia. Tunaona umeanza kurudi kwenye game. Kabla hatujaingia kwenye upande wako, tuongelee crew kidogo ya KKM. Mipango ya kuachia kazi tutarajie lini sasa, kwa sababu ni crew ambayo pia mashabiki walikuwa wanaipenda.
Yeah. Kikubwa niweze kuambia mashabiki wetu wazidi kuwa pamoja na sisi, na sisi tunawapenda sana, tunawapenda sana kama KKM. Ya, na hapa karibuni tu ilivyotokea matatizo ya ndugu yangu, Mungu amlaze mahali pema peponi, G Hood. So nikabidi niwe kimya kidogo, ila sasa nimerudi na nimerudi kwa effort kubwa, na watarajie vitu vikubwa sana kutokea KKM. Hivi soon nitakuja na hii track, nitakuja na videos kali, tutakuwa na production videos, tutakuwa na studio yetu wenyewe KKM, tutakuwa na members kibao wa KKM, yeah, ambao watakuwa wanafanya kazi sehemu mbalimbali za hii dunia.
Yeah.
Okay.
Okay.
Okay, Badbero, tuambie kidogo kuhusiana na wimbo wako mpya ambao tumeona unafanya vizuri unaokwenda kwa jina la Fever.
Yeah. Ndio.
Nini maana yake pia na ni kwa nini ukatupa hii ngoma?
Jina okay. Jina la Fever ya idea hii ngoma ni idea ambayo nilikuwa nimeifanya muda sana, kipindi kirefu, ila nilikuwa iko jikoni tu kwa muda mrefu. So baada ya uongozi wangu kuiona hii ngoma na waliweza kuichagua. Sorry, naweza kurudie? Sorry.
Kwanza.
Naweza kata nirudie?
Twende, rudia.
Yeah. So hii ngoma ya Fever ni track ambayo nilikuwa nimeiweka jikoni na ilikuwa ni track ambayo pendwa sana katika KKM. So uongozi wangu alipenda uongozi fulani niweze kuiachia katika design. Na Fever nimeongelea kuhusiana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameteka hisia fulani, yeah, and then baadaye akaanza kuleta marinjirinji pale alipoona mjomba zimekata hizi akaanza kunikataa kimtindo, ila sasa hivi wanaziita nini hizi marinjirinji zimekuja sasa, wanaanza kumsachi baba yetu, ila so ni kitu kama hiyo yani ile alipo wanataka kurudisha majeshi, ila mimi naambia hatupo huko.
Yeah. Anataka warudishe majeshi.
Tumeshapita hiyo.
Kweli.
Yaani imeisha hiyo, hairudii mara mbili. So ni kitu kama hiyo. So Fever mzia ni ile hali fulani ambayo ulikuwa na mpenzi wako akakuacha katika situation ambayo ulikuwa huwezi kujikwamua, labda kwa kipato na nini, au ulikuwa una swags zile ambazo na nini. So nikawa najaribu kumwelekea rudi bana, mwenzako napata homa sababu naona umeniacha, alafu kwa ajili tu ya mapene au majamaa ndo anakudanganya. Yeah, mwisho wa siku sasa wamekutema na yeye amebaki na fever. Mi sasa hivi sina tena fever, nimeshapona.
Okay.
Yeah, ndo kitu kama hiyo bro.
Idea kali sana.
Watu wakae mkao wa kula, stay tuned, wa subscribe my YouTube yangu Badbero, ya wa subscribe, wawe wa kuzidi, kwa sababu mambo yanakuja sasa hivi ni yanakuja mambo makubwa sana, na pia wanaweza kumcheck kwenye Instagram yangu K Kane, ni simple sana, sikuhitaji nifanye hivyo kwa mwanzoni. So right now KKM tunakuja, tutakuwa kila dude lina video yake, kila dude na video yake. Yeah, ndio mpango wetu kwa sasa.
Okay. Okay, Badbero, ukiwa uko Europe, tukiwa tunamaliza kabisa, ni nyimbo zipi pia umekuwa unazisikiliza za huku Chuga, nyimbo za bongo ambazo unazizingatia sana ukiwa uko Europe?
Oh, yeah, ngoma kibao, unaona watu wanafanya ngoma kibao ya ikiwemo Ibra Hustler, namsikiliza sana huku, namsikiliza brother pia Iza wana kibao ya wanafanya fresh.
Okay.
Ya kikubwa tu mimi ningependa kuwaambia ni wengi wanatakiwa tuongeze jitihada fulani. Kuna jitihada ambazo tusiweke tu ile kichuga chuga au tusiweke ile tu, tujaribu kuangalia pia na baadhi ya nchi zingine ma international kwa yazidi kutuelewa, alafu kwa sababu even right now mi soon kuna baadhi ya hizo ngoma watu watazisikiza. Nimerap huko Kijerumani, nimerap Kiingereza, nimerap Kichuga style, but sija stick tu kwenye aina moja au style moja ya muziki. So hiyo naona pia itasaidia sana watu wengi, kwa sababu ukiangalia watu wengi kama mataifa mengi ndo wana watu wenye mitandao kila saa wako mtandaoni, wako so wako active.
Okay.
Kwa hiyo watu ukifanya vitu fulani ambavyo vinapenya huko kwao, ya utakuwa hata mwenyewe utaona mazingira yanavyokwenda, ila ukistiki kwa hapo street na mambo yanakuwa hapo hapo ndo kama hivyo yeah.
Safi sana Badbero. Sasa Swali la mwisho kabisa, tutoke nje ya mziki sasa. Tungependa kufahamu kidogo Badbero, mwanzoni pale ulinigusia kuwa sasa hivi wewe ni baba, uko na familia. Tungependa kufahamu upande huo pia, mashabiki zako kwa upande huo wamjue Badbero ni mtu wa aina gani, pia ana watoto, ana wangapi, hivyo.
Yeah. Bwana, namshukuru Mungu, niseme alhamdulillah, Mungu amenisaidia mpaka sasa hivi na watoto wawili, watoto wa be kutoka German ya, na wote ni wa kiume, yani my G's.
Okay. Okay. Ni mapacha.
My niggas bre. My niggas bre bre. So soon nitakuwa nao, yeah, takuja tabongo, taheng, utawaona bwana, ndugu yangu. Takuja bwana kusalimie yangu, unajua wewe ni yangu wao.
Hakika tunawasubiria.
Takiwa mitaa waelewe mitaa yama.
Okay, Badbero, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako, una lipi la kuwaambia?
Yeah, bana, neno la kuambia mashabiki zangu, stay tuned, KKM tunakuja upya na mziki mpya na saundi mpya na videos mpya katika ulimwengu, so stay tuned. Yeah, fanya kusubscribe YouTube yangu pale Badbero TZ and fanya kuncheck Instagram KKM Badbero TZ and fanya kuncheck TikTok hivyo hivyo KKM Badbero. Yo man, is what it is, time it is, you feel me? E bwana, tunawapenda sana na Mungu awajalie mzidi kutufuatilia na mzidi kutusupport katika mziki wetu, na sisi tuko pamoja na sisi na tutaweza kuangusha hata siku moja. Yo, is what it is.
Nashukuru sana kwa time yako Badbero.
E bwana, nashukuru sana kwa Kiswahili TV, nashukuru sana kwa watu wote wanaosapoti mziki wetu. E bwana bro, salute sana na mimi sitasahau, takuja na kitu chako, takuja na kitu chako.
Big time brother, nakusubiria urudi Bongo.
Bless up, bless up, swaze.